Ni kweli nusu mtu, lakini nampenda. Ni kweli nusu mtu, napenda jinsi alivyo. Nusu moto, nusu moto, nusu moto. Ni kweli alitendewa, napenda jinsi alivyo. Ni kweli imefikia, napenda jinsi alivyo. Niachieni nusu mutu, nusu mutu, niachieni nusu mutu, nusu mutu. Nusu moto, nusu moto, nusu moto, nusu moto, nusu moto, nusu moto, nusu moto. Nampenda jinsi alivyo, nampenda huwezi zuia, napenda penzi lake. Inaweza kuwa shida sana kumpenda mtu usiyemjua, afu watu uliishi nao sana wakashindwa kukuelewa. Ili penzi milinanigusa, nusu mtu nampenda sana, huwezi zuia penzi langu hata ushindwe kunielewa.
Musa, maiti ya kakangu iko wapi?
Alikuwa hapa, hata sielewi mwenyewe Alice.
Musa, maiti ya kakangu iko wapi Musa? Musa, mimi sitaki kukutana na wewe.
Alice, mimi sikutanii, ninachokwambia ni ukweli, niamini.
Sawa, kama amefariki, maiti yake iko wapi? Musa.
Lakini bila shaka hili swala Kinigi atakuwa anahusika.
Kinigi?
Ndio.
Sawa, mimi nakwenda kwa Kinigi.
Hapana Alice, kwenda kwa Kinigi itakuwa sio ndo suluhisho. Mimi kesho asubuhi nitakufuata nyumbani nikuchukue twende kwa mganga wa kienyeji. Bila shaka yeye atatusaidia katika haya.
Sawa.
Karibu.
Karibu. Karibu. Karibu sana.
Ndio.
Karibu. Karibu.
Ndio. Mganga, tumekuja tusaidie. Tambwe ametuweka katika mazingira ya kutatanisha.
Nimeshajua. Umenielewa? Nimeshajua sababu iliyosababisha nyinyi wote mkuje hapa, si ndio? Kwa maana matatizo yameshakuwa makubwa.
Tumekuja tusaidie mganga.
Nimeshawaelewa sana. Ila tatizo ni kubwa sana ambayo imeshakuwa. Umenielewa kijana? Kijana, sema ingine tatizo ambayo unahitaji. Sema kingine kitu ambacho unahitaji, hapana hicho.
Ndio mganga. Nilikuwa natokezea mitaa kati nikakuta Tambwe yuko sehemu fulani anajinyonga. Nilipomsogelea kumsaidia akaniambia naachane naye, ila nende nimwambie dada yake kwamba anataka kufa. Nilivyoenda nikamkuta dada yake pale ya majesi aliyojiri, lakini tulivyorudi pale ambapo alikuwa kwa mwili wa Tambwe, ghafla tukakuta umetoweka katika mazingira ya kutatanisha. Tukawa tunahitaji tusaidie ili tuweze kujua ni mwelekeo gani tutakaofuata ili kupata mwili wa Tambwe.
Kijana. Kifo cha Tambwe ni kifo ambacho si cha kawaida kijana, umenielewa? Kwa maana kifo cha Tambwe ni kifo ambacho hata sisi tunapokitizama tunaona ni kifo kikubwa sana. Hapo mahali ambapo mwili wa Tambwe umepohifadhiwa, kijana, umenielewa? Una nguvu sana, na waliosababisha kifo cha Tambwe wana nguvu ambazo si za kawaida. Umenielewa? Umenielewa kijana? Na Tambwe ameshakufa.
Mganga, nakuomba sana unisaidie mwili wa kakangu upatikane. Sina msaada wote bila wewe. Kakangu nampenda sana mganga, nisaidie.
Tusaidie sana mganga, tusaidie.
Niye nendeni, tutakaa na mababu tuweze kuchangiza nguvu zetu, umenielewa? Ili tuone kama tunaweza karudisha mwili wa Tambwe na si Tambwe akiwa hai, umenielewa? Ni nendeni. Na msipime mkaambia mtu wowote, kwa maana mnaweza mkasababisha hata mwili wa Tambwe tusiupate. Umenielewa?
Ni kweli nusu mtu, lakini nampenda. Ni kweli nusu mtu, napenda gisa alivyo. Nusu moto, nusu moto, nusu moto. Ni kweli alitendewa, napenda gisa alivyo.
Benjamin, umefanikisha kumwona Tambwe?
Ni kweli imefikia, napenda gisa
Sijafanikisha. Alafu hawezi amini,
Nimekutana na mtu wa hatari njiani, akanambia Tambwe tayari ameshafariki.
Inawezekana au ni Kisu. Sikia nikwambie, unapaswa kuwa makini kwa hiki kipindi. Mimi swala la Tambwe lazima nilifuatilie. Unachohitajika tu ni kufuata nitakayokuambia, na ujikaze pindi utakuwa unakuja hapa kuniona. Hivyo itawafanya wakina Kisu wasijui kabisa tunafanya nini.
Aya, nimekusikia na nitafanya yote ili kupambana, sababu Tambwe ni kakangu.
Ndiyo, hiyo itakuwa ni vizuri zaidi.
Jonas, ni ujinga gani ambayo umekwenda kufanya? Ha? Hivi wewe unafikiria nini? Tizama sasa. Kitu gani ambacho tunataka kupoteza? Nisikilize. Ole wako tukikosa kile ambacho tulikuwa tukitafuta.
Kisu, mbona siku zote unaendelea kunishtumu? Lakini tambua kwamba nina haki na singeendelea kufanya kitu ambacho hakipo sawasawa na akili yangu. Kwa nini nimnyanyase mtu asiyekuwa na hatia?
Hivi unaona raha? Unaona raha wenyewe jinsi wanavyotutesa sisi? Nisikilize, acha ujinga. Fanya kile ambacho umeagizwa. La sivyo, tajua ni nini nitakufanya.
Mbali na hayo yote, lakini mbona unashindwa kutambua kwamba vita ambayo tunayo sio vita ya kibinadamu? Kwa nini ushindwe kuelewa hicho kitu? Na kitu kingine, ili kuweza kupata kile kitu ambacho kipo ndani ya Kinigi, Kinigi anatakiwa kupoteza uhai, na hicho ndio kitu ambacho mimi sikitaki.
Sikiliza, naona kama wewe unataka kuyayuka kama sali kwenye kikaango. Nisikilize, kama hutofanya hivyo, nitakuja kukukabili mwenyewe, nitakuja kukuua. Na hizi taarifa nazifikisha kwenye jimbo.
Hapana, naomba usifanye hivyo, naomba msamaha.
Sawa? Nisikilize, namhitaji Kinigi, namhitaji Kinigi.
Tajitahidi kwa mara nyingine.
Vipi rafiki yangu wazima?
Safi.
Lakini nina kitu nataka nikuulize. Hivi kweli ndugu yangu, ili jambo ambalo nimesikia kuhusu Tambwe, je, ni kweli au vipi? Mbona mjanipa taarifa zozote zile kuwa Tambwe amefariki? Unajua hilo jambo limenishtusha sana. Hivi ni kweli au vipi?
Hapana, Tambwe hajafariki. Na kuhusu hilo la Tambwe, kuko watu wako wanafuatilia.
Mimi naona kama kuna nidanganya. Nikwambie sababu gani nasema hivyo? Sababu ni muda mrefu sana Tambwe simuoni. Ni muda mrefu sana haja hata kunitembelea nyumbani. Rafiki yangu, kuna kitu. Alafu kitu chenyewe huku unanificha. Tena kitu kikubwa sana. Sababu haiwezi kawezekana watu wote waseme kuwa Tambwe amefariki. Alafu na mimi pia naona ushuhuda, sababu ni muda mrefu sana simuoni. Hivi unajua mimi nitajifikiria kitu gani?
Sawa rafiki yangu, watu wanaongea, lakini sio kila neno unalolisikia unatakiwa kuliamini.
Sawa, nimekusikia. Lakini kama kuna tatizo, kwa nini unifiche? Si uniambie, mimi ni kama ndugu yako. Unajua Alice, mambo mengi haunifichi. Ila ili ninaona nina uhakika. Lazima uniambie ukiwa na tatizo. Kwa nini unifiche?
Haya, nimekuelewa. Mimi siwezi kuficha chochote. Mimi ni dadake ya Tambwe. Kwa hiyo nipatie siku 2 tu, nitakupatia ukweli wote.
Nashukuru sana na nimeridhika kwa jibu lako. Maana nilikuwa nimehangaika, nilikuwa nimekeraika sababu siku nyingi kweli simuoni Tambwe. Hakuna tatizo. Leta mapya.
Wote nipatie.
Nakuona.
Najua utashangaa kuniona hapa, lakini nimekuja juu ya kukuonya. Najua unafanya kazi kwa kuzani kwamba uko unasaidia watu, lakini utakuja kujiletea matatizo, maana wanaozunguruka juu ya hii kazi wana nguvu sana kuliko wewe, na kila chote ambacho nakifanya wanakaa wanakijua. Basi juu ya kuyalinda maisha yako, achana na hili swala, achana na hili swala. Narudia tena, achana na hili swala. Na sio tu kuachana na hili swala, kuachana na hii kazi kabisa, maana itakuja kuletea matatizo hapo mbeleni, utakuja hata kuyapoteza maisha.
Vipi bro?
Safi.
Samahani kidogo.
Bila samahani.
Kuna kitu ambacho sikielewi, lakini sijui kama unaweza ukanielewesha kidogo, kwa maana ni kama vile kimenichanganya kidogo.
Kitu gani hicho?
Kuna habari ambazo nazisikia sikia hapa mtaani kwamba Tambwe amefariki.
Hivi kweli ilionekana kama vile mgeni na kushangaa sana. Kijiji kizima hapa kinaelewa kilichotokea kwamba Tambwe kafariki.
Ndio, inawezekana nikawa mgeni machoni pako, lakini sio kivile.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, na ni heri hivi kijiji chote kinatambua kwamba Tambwe amefariki. Umejifanya sana mjuaji kwa kumsaidia dadake ya Tambwe kwa vitu ambavyo visivyokuhusu wewe. Sasa ole wako isije ikatokea tena kumsaidia dadake ya Tambwe kwa sababu ya Tambwe, la sivyo utakuja kujutia maisha yako.
Mbona mimi sikuelewi? Kwani wewe ni nani? Au na wewe unahusika katika kifo cha Tambwe?
Sikia, jeneza hata liwe nzuri kiasi gani haliwezi likamshawishi kama mtu kufa. Tambwe tayari amepoteza maisha na una sababu ya kumsaidia wewe dada yake.
Hivi wewe ni nani ambao unaweza kuniachia vitishio kama hivi kwangu mimi? Hata hivyo huwezi kufahamu. Mimi siogopi jini wala jabali.
Ulicheza ngoma usiolijua. Pole sana kijana.
Potelea mbali.
Hivi mambo yameshaharibika, mambo yameshaharibika Subiani, mambo yameharibika. Hivi natoka kuweka mwili wa Tambwe kwenye jimbo la Akiba,